Karembo. Ha? Karembo. Unkuja saa ngapi? Ha? Umekuja saa ngapi, Karembo?
Kitambo kidogo.
Na mbona hata hujanipitia pale bedroom kwangu ukanisalimia, kwani kuko na shida?
Mm.
Hebu kaa mwanzo. Karembo, na nini?
Hakuna.
Ah, hebu keti keti. Hii si tabia yako najua. Kuna nini kwani? Ha? Uko mgonjwa?
Mm.
Eh. Si uniambie kama kuna shida nikusaidie.
Sasa naona la sio wasichana wa shule wanavaa vizuri na mimi sivai.
Karembo mwanangu. Wewe ulienda kusoma, ulienda kuangalia wasichana wenzako vile wanavaa?
Hata kama kuna kusoma, si watu lazima wavae vizuri.
Haya maisha yetu huyaoni wewe? Ha? Huyaoni kabisa vile nang'ang'ana ning'ang'ane nipate school fees nikupe ni. Kwa nini, Karembo, unaangalia maisha ya watu? Na nilikukanya hii tabia. Ha? Kwa hivyo hiyo ndio imefanya umekuja mbio ukaacha mzigo wako, hata hujatoa hata mzigo kwenye kitanda. Huyo umejilaza. Ah, Karembo bwana, mimi sitaki hiyo tabia, sitaki kabisa, sitaki. Na pia utaangaliaje maisha? Wale yule pengine unamwangalia hivyo kwao ni matajiri, pengine wako na mambo ambayo wanafanya ambayo hayastahili, huwezi jua. Wewe umepata kusoma, soma mwanangu. Tabia ya kwenda shule na kuangalia watu vile wanavaa, wanakula, ridhika na kile mzazi wako yuwakupatia. Mimi hata nikikupa 200, jua tu mamangu amenipa hii, nitie bidii nije nimsaidie mama. Unasikia, Karembo? Ha? Ah. Yaani ndio ya kufanya mpaka umekosa raha mwanangu. Hmm? Ah, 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 ah. Hiyo si tabia kabisa, mimi nakatana na wewe kabisa, nakataa. Mtoto mzuri ni yule hata kama kwenu kuko vipi, kubali hiyo maisha. Kuko na sababu kwa nini mnapitia hiyo hali, na pengine wewe ndio utakuja kuokoa hiyo familia kuliko uende ukachukue matamaa zako ukajiingize mahali ambapo sipo, unieke shida ama uweke mzazi wako shida. Si vizuri mwanangu, unasikia Karembo? Ha? Eh, tia bidii, achana nao. Mwenye kukula vizuri mwache ale, mwenye kuvaa vizuri wacha, mwenye kutembeza gari wacha atembeze. Wakati wako utafika, haya yote utakuja yafanya. Ni sawa mwanangu? Eh. Ah, umekula lakini?
Mm.
Kwa hivyo nikakutayarishia chakula ule. Eh, kuwa na raha bwana, usije tu unanitia dhiki, hata mimi pia nikikuona huna amani. Ni sawa mwanangu? Haya. Eh, na hapo umebeba nini? Ni vitabu tu. Soma kwa bidii mwanangu, hii ndio maisha yako ya mbeleni. Sawa? Haya. Na ulikuwa wantia wasiwasi nawe.